Wanapozungumzia matatizo ya kina baba haswa kwenye masuala mazima ya tatizo la nguvu za kiume, inapelekea watu wanahisi kwamba wanaume wengi wana hiyo shida, yani wana hiyo nguvu, wana tatizo la nguvu. Unajua kuna wengine hawana matatizo ya nguvu za kiume, isipokuwa mwanamume mara nyingi anahitaji kuamshwa, yani ile stimulation kutoka mwanamume kuwa nayo inatakiwa hii amsha amsha itoke kwa mwanamke. Sasa inawezekana kuna watu wengine haya matatizo ya kutokuwa na nguvu inapatikana kwa mpenzi wake, yani maanake inawezekana kwa mke iwe ndani ama ndani ama, lakini anapofanya mabadiliko ya aina yote hiyo tatizo linapotea. Sasa hii tunasema kwamba sio tatizo la nguvu za kiume, japokuwa kwamba wengi wamekuwa na hizi changamoto ya tatizo la nguvu za kiume kutokana na mambo mbalimbali, aidha kutokana na maisha tunayoishi, mavyakula tunavyokula, kufanya kazi kwa muda mrefu, kuwa na mawazo, kuwa na madeni muda mrefu, kuwa bize, lakini pia hata na magonjwa kama vile kisukari, matatizo ya presha inaweza kupelekea kuingia kwenye hiyo changamoto. Lakini kuna wengine wanakuwa sio wagonjwa kabisa na wanahitaji tu kupata ushauri, na hiyo wakishapata ushauri wanarudi kwenye hali ya kawaida. Sasa wale ambao wenye hiyo changamoto ya ugonjwa kabisa, kwamba maanake kwamba hawezi, maanake anakuwa legelege na akitaka kushiriki anakuwa anashindwa kabisa. Sasa hii ni tatizo, kwa sababu mwanamke mara nyingi ili kuweza kufika kileleni anatakiwa adumu kwenye kushiriki kwa muda wa dakika 16 mpaka dakika 20. Sasa kama dakika 5 mwanamume anakuwa ameshamaliza, lakini anakuwa haiko strong, yani yuko legelege. Mpaka anafika dakika 20 mwanamke, kwanza mwanamume anakuwa hawezi kufika hiyo dakika 20. Sasa hii imekuwa ni changamoto, wanawake wengi wanaingia kwenye matatizo kwa sababu wanaume wanaoishi nao ama wanaume wanaodili nao hawafikishwi mahala ambapo wanapahitaji. Sasa sisi wanaume ambao tunahitajika tuwafikishe wanawake zetu kileleni, yani wafike kwenye mahala ambapo wanapohitajika, inatakiwa kwenye wakati wanashiriki isipungue ndani ya dakika 30 ama dakika 45. Hii unakuwa umemfikisha mwenzio, lakini pia na wewe utakuwa umekaa kwenye mazingira mazuri. Tunapozungumzia dakika 30 mpaka 45, hatuzungumzii kufanya mashindano, hatuzungumzii kutumia nguvu kumkomesha huyu mwanamke, hapana. Hii tunazungumzia mapenzi ya kawaida, na unakwenda taratibu, romance inatumika, angalau ifike basi dakika 30 mpaka dakika 40, dakika 45. Sasa inawezekana kwamba wakati unamwandaa mwenzako ndani ya hizo dakika 30, wewe uwezo unakuwa haupo, yani ngoma inasimama dakika 3, 4, 5, ikilala imelala jumla. Basi hebu tumia huu mchanganyiko ili kuweza kuondoa hilo shida yako, yani maana yake kunusuru usiingie kwenye shida. Hebu chukua karafuu, chukua karafuu tena upate karafuu ya unga. Hiyo ya kwanza. Ya pili upate mdalasini, tunazungumzia cinnamon, mdalasini. Ya tatu tunatakiwa upate tangawizi. Ya nne tunahitaji tupate limao. Ya nne tunatakiwa upate limao. Ya tano ni tupate maji. Ya sita inatakiwa tupate asali. Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo tumevizungumzia vinatakiwa vyote vipatikane viwe vya kwenye upande hivi vya poda kama vile tangawizi, tunazungumzia karafuu, tunazungumzia hii cinnamon, tunazungumzia mdalasini, inatakiwa tupate ya unga. Tupate limao, manake limao ndio itakuwa ya kwanza. Ukichota kijiko kimoja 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 kwenye hizi zote tatu, inatakiwa upate limao moja, kamulia kwenye huo mchanganyiko. Koroga mpaka inakuwa mzito mzito kidogo. Baada ya hapo weka maji, baada ya kuweka maji yaani iwe kama nusu glasi ama glasi moja. Baada ya hapo iache kwa muda dakika 30, alafu endelea kuikoroga tena, weka kwenye chombo, yani kwenye ama ichuje, weka kwenye kijiko, kwenye kikombe, alafu kunywa. Huo hiyo yote kunywa mara moja. Jioni fanya tena hilo zoezi hivyo hivyo. Ukiwezekana fanya hilo zoezi kwa muda siku 5 mpaka siku 7. Hii ni kuhakikisha kabisa kama hauna hilo tatizo usitumie huu mchanganyiko. Lakini hakikisha unatumia huu mchanganyiko, una shida kweli kweli ya tatizo la nguvu za kiume. Ndani ya siku 7 tatizo hilo linakwisha kabisa na utaona mabadiliko makubwa. Lakini kama unaona umetumia huu mchanganyiko kuna changamoto moja moja mbili tatu, inawezekana bado zinaendelea kukusumbua, nipigie tuweze kuongea. Inawezekana kuna shida nyingine inayokusababishia kutokuwa na hiyo nguvu. Basi namna kunipigia, nipigie namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nipigie, tutaweza kuongea vizuri na tutajua ni namna ya kuweza kukusaidia, tatizo lako litaisha kabisa. Jua wazi mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo ya Ukonga, Dar es Salaam. Bye bye.